Na kitu kingine kilikuwa kinanikera kwa hawa huko hospitali.
Mm.
Sasa hivi unakwenda unaambiwa una wadudu 18. Nadhani ile pale umeona ile zile zingine anakuambia una 18.
Mm. Mm.
Wengine wanakuambia 100 na au 100 nao wamekuja wakati gani? Hapo 18 wamekuja wakati gani? 43 wamekuja wakati gani? Hii kitu umejua kimefanya disturbance kichwani kwangu
Mm.
sana tu.
Kwa nini imekuwa disturbance kichwani kwako?
Kwa sababu gani? Haiwezekani ukawa unakwenda vizuri.
Mm.
Na naweza nikakwambia mimi sina mahusiano yani. Mimi nasafiri kweli.
Mm. Mm.
Lakini baada ya kugundua hii tatizo ambalo limesababisha na mke wangu, mimi nasafiri, yeye akawa ana survive anavyojua mwenyewe.
Mm. Mm.
Si unajua wanawake wakishakuwa huru na akishakuwa ameshiba.
Mm.
Sasa nilikuja kugundua baada ya kumwacha kwanza, alafu baadaye yule rafiki wa karibu aliokuwa naye nikamuona tayari kishapotea.
Mm. Mm. Mm.
Nikalazimika mimi, sio kama eti mimi nilikuwa naumwa.
Mm. Mm.
Ah, nikalazimika mimi hapa
Mm. Mhm.
kwenda hospitali mwenyewe,
Mm.
kwenda kucheki kweli kama nilivyoambiwa.
Mm. Mm.
Bwana shenzi kishafanya vya kufanya. Sasa nikaona haya, ngoja niendelee.
Mm.
Kwa sababu walikuwa wanauliza kilichokupeleka kilichokuletea hapa nini, nikamwambia mimi kwanza mimi ni mtoto pekee kwa mama yangu wa kiume, ninao dada zangu watatu wadogo zangu.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi ndio mzazi katika nyumba, sitakiwi kuwa nina matatizo yoyote yale ambayo yana otherwise basi yawe ambayo yanatoka moja kwa moja kwa nani?
Mm. Mm. Mm.
Kwa Mungu, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe umeamua mwenyewe, kama ni kweli kabisa, kwa sababu mimi sitaki kuwa na matatizo hayo.
Mm.
Basi wakapima pale, wakaja wakapima sijui damu hizi zote hizi ushatoa sijui mara tatu sijui mara nne.
Mm.
Kaangalia sijui figo, kaangalia sijui maini, sijui nini, sijui wanajua wao, mimi sijui.
Mm. Mm.
Lakini bado humo katika kadi unaweza kukuta leo hii 105.
Mm. Mm.
Kesho au 50, kesho kutwa 18.
Mm.
Sasa hao wanashuka saa ngapi na saa ngapi wanapanda?
Unajiuliza, unawauliza.
Mimi najiuliza, mimi hata sikuuliza. Yaani iko kitu sasa nilipokuwa nafuatilia mazungumzo yako yale yote, nikatoka zangu hapo nikaama hospitali, nikaenda pale Angaza Mnazi Mmoja.
Mm.
Sasa mara nyingi mimi nakuwa nipo bandarini.
Mm. Mm.
Nikasema tena nilikuwa nataka kwenda kampuni gani sijui. Nikasema ngoja niende pale.
Mm.
Sasa wanadai kwamba ukitumia hizi na kama una wadudu wachache wanapotea, na wakasema wanapokuwa wapo chini ya 10 sijui chini ya ngapi hawaonekani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi mwenyewe nikasema basi ngoja niende kule. Kwenda kule na kwenda kucheki, bado kitu kipimo kinafanyaje?
Mm. Mm.
Kinapima. Nikasema shenzi, hizi dawa sio.
Mm.
Ndio nikaanza kusurvive sasa kutafuta dawa zingine zingine.
Mm. Mm.
Sasa nilipokuwa nipo nafungua tu, napata habari tu, napata habari tu, ndio nikaja nikakutana na wewe.
Mm.
Sasa maelezo yako yote nikawa na kila kitu, kila siku nikawa napata maelezo yako.
Mm.
Mpaka jinsi ya kufuta kopi ambayo wao hawawezi kuifuta.
Mm. Mm.
Nikaona hapa pananifaa kwa sababu ninakwenda katika sehemu ambazo wenyewe wanataka wewe uwe complete.
Mm. Mm.
Otherwise mipango ya Mungu.
Mm.
Yeah.
Mhm. Na hii dawa niliyokupa umetumia muda gani?
Hii ina wiki sasa hivi kama.
Ya, una wiki moja.
Na nimeikata safari juzi tu nikasema sasa kwanza nataka hii mpaka nijue.
Mm.
Nilikuwa nasafiri kwenda Kongo, japokuwa Kongo wenyewe kuna matatizo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nimetoa sababu zangu nazozijua tukiachana na watoto wangu nini.
Mm.
Lakini nimecancel ile pale na natumia mimi mwenyewe. Ina maana saa 12 lita yangu moja ya maji.
Mm. Mm.
Sasa imenichanganya kidogo, lakini nimekwenda mule mule ile tea ile ya chai ile nini same tea sio ile.
Mm. Mm. Mm.
Ile mara nyingi kwa sababu inakuja zote saa 2, ile naiwaisha kidogo saa 2 kasoro na kunywa ile pale, afu ile ya saa 2 ile ya uji, alafu saa 3 ile nyingine.
Mm. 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 Mm.
Zote hizo nazipata kwa wakati, na hata kutoka nyumbani sitokage mimi saa 3 mpaka nimalize kwanza zoezi langu, alafu ndio naenda survive.
Mm. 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 Ya mchana huu.
Mchana saa 9, yani hapa makazi yangu yote hapa.
Mm. Mm.
Nataka isifike saa ngapi? Saa 8 nirudi nyumbani saa 9 na saa 2 usiku na saa 3 usiku.
Mm. Mm. Mm.
Yani ile ratiba zote ninazo. Na ndio sikupata tabu ya kutaka kupigia kwa sababu tayari maelezo ninayo.
Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Mhm.
Isipokuwa ningekupigia mkojo huko.
Tofauti gani? Tofauti gani umeiona kwa muda wa wiki moja? Wewe kama wewe.
Hii ni mkojo.
Zaidi zaidi mkojo, kwa sababu bado nipo strong, lakini nimekojoa sana. Kitu kingine ni ile kustimulate katika mwili. Hapo utakuwa ushanielewa, yaani mwili kujikuta kama vile una stimulate, una kuchangamka, kuna kuchangamka fulani. Huenda nitumie Kiswahili hicho.
Okay. Swali lingine au kitu kingine ambacho unataka kufahamu zaidi au kitu gani kingine unataka kufahamu zaidi?
Inawezekana vikawa vipo
Au hakuna?
Kuwepo vinakuwepo, lakini sitaki kufanya haraka zaidi. Najua kwanza narudia kusema kwamba nilitosheka na maelezo yako. Sio, umenielewa vizuri? Ni kwamba nataka kwa mimi nakwenda nayo. Ila swali langu ilikuwa kweli tu la kukojoa mara kwa mara mara 20, nikaona sasa hii ishakuwa kiboko hii.
Too much.
Ndio sasa hii ishakuwa kiboko hii. Hivi hapa sitatoka.
Lazima uende choo.
Lazima niende. Sasa hii.
Okay.
Sasa nyingine ndio inakuja hivyo kwa sababu kwanza upo katika vipimo. Wewe ndio mwenye kunitolea maelezo na jinsi gani ninavyokwenda. Kwa sababu hapo kama sijafanya mission. Toka nilipochukua nilianza Jumatatu. Siku ya Jumapili, siku ya lakini nilianza Jumatatu asubuhi. Japokuwa nilikuwa sina uwezo wa kunywa maji lita nzima asubuhi, tusije tukawaita wale jamaa kutoka polini wale. Lakini nusu kwanza nikata nusu, lakini sasa hivi inasafiri na lita moja bila shida yoyote. Maswali yatakuwepo lakini kidogo kidogo. Lakini inawezekana nisitoe maswali yote kwa sababu kuna watu umehojiana nao, kuna watu wamejieleza, kuna watu wame hivi. Sasa yale mimi nilikuwa nafuatilia, huo ndio ukweli. Nitakuuliza kipi kigeni ambacho wao hawajakiuliza. Mimi nimesha nacho sasa hivi katika simu yangu. Na bahati nzuri nimekusave moja kwa moja. Kwa hiyo na mimi nikikuhitaji na kuhitaji, nikikuita na kuita. Saa ngapi na kuita kwa maelezo yapi mimi nayachukua. Kwa sababu vipindi tofauti tofauti umeviweka vile. Pale ambapo nitakuwa na shida, nikiona imeshtadi ile shida, basi nitakupigia live. Lakini nimetosheka na maelezo mengi tu.
Ah, okay.
Lakini shida yangu hii kitu iondoke kabisa. Mwezi huu nakuwa kuchukua mkataba, dokta. Unafanyaje? I don't know.
Mwezi huu unaenda kuchukua mkataba.
Mwezi huu tayari nishatuma katika email nini nini, bado mahojiano na testi tu. Na testi yao hainisumbui.
Haikusumbui.
Hainisumbui. Hapo anaachiwa Mungu tu, lakini testi yao hainisumbui.
Kipimo chako ndo hichi, kichungulie ukiona. Kipimo chako ndo hichi. Nafikiri umekiona vizuri.
Ndiyo.
Huu mstari wa kwanza unaotambulisha kama wewe ni positive, uko wiki,
Kwa maana unapotea.
unapotea. Kwa hii ni wiki moja.
Exact.
Kwa matumaini yangu wiki inayokuja tunaweza tukavuka hapa kama umakini utakuwa ule ule wa wiki moja.
Nipo makini sana dokta. Yaani sana zaidi ya sana yani.
Basi uendeleza umakini. Jumatatu nyingine tukiwa hai tuweke damu, majibu yatapatikana.
Inshallah.
Hakuna zaidi ya kuona kipimo kinasema nini. Kwa kipimo hichi kwangu mimi ni faraja, kwa sababu kumfikisha mtu hapa kwa muda wa wiki moja na kwangu mimi ni heshima kubwa.
Ndiyo. Ndiyo. Na hata mimi hapo naweza nikajifeel alright kwa sababu kama sasa hivi imeshakuwa hivyo, Maana yake hapa ndani ya siku 3, ina maana hiyo saa 9 saa 10 nitakapotaka kuendelea kutumia hata katikati ya wiki hapa inaweza ikajikuta imenani, lakini tunaifanya wiki nzima mpaka Jumatatu.
Itatusogeza ili tupate picha kamili ya siku 7.
Tupate Ya siku 7. Kama siku 7 tumeweza kufikisha hapa, maana yake siku 7
Kufikisha hapo, tukiongeza 7 zingine tunaweza tukatoka hapa kabisa tukawa huru.
tunaweza tukatoka kabisa tukawa huru.
Kikubwa ni umakini tu, time ya dawa kuzingatia, kunywa dawa ya moto.
Yeah. Na hakuna dawa ambayo nakunywa pale ni ya baridi.
Kunywa dawa ya moto.
Zote zile pale, hata kama si moto ule wa kutaka kuniondoa ngozi. Lakini kuna sisi ukifika Makambako unataka kuchukua chai unywe, au ukifika Lushoto unataka kuchukua chai unywe, wewe usinywe kwanza hiyo, unakuta utandu utandu ule juu, unasema imepoa hii. Sasa toka pale nenda sehemu yenye kijijoto kidogo, afu utasikia ile ladha ya ile chai uliokuwa. Daktari alipo katika furaha, unajua. Yeah.
Basi, na kipimo kinatupa furaha. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu.
Inshallah.
Baada ya wiki tena tukutane. Mimi sina la kusema, kama wewe unalo.
Unanishauri nini tena hapo?
Kwa hapa ni kushauri inakuwa ni fujo tu. Ingekuwa haishuki ningekushauri. Kwa sababu hata hizo dawa zenu ukila huwezi kufika hata ule miaka 10 huwezi kufika hapo ulipofika.
Na ni kweli. Ni sahihi, kwa sababu nilikwambia nilitumia, alafu nataka kuona kufanya kazi sehemu hizi kazi ambazo sisi tunazi apply. Zingine unajua kabisa nikipata hii kazi after 5 years nitakuwa nipo right. Sasa unaifukuzia. Sasa unakuwa unaambiwa bwana hapo bwana, na kipimo kikubwa sasa hivi katika hospitali zote, katika makampuni yote, au kupimi malaria wewe, hauna shida na wewe. Hawana shida hiyo dokta. Shida yao ni hiyo. Sasa wewe unaumwa tunafanyaje? Lakini watakapogundua kwamba hiyo kitu hamna, aziwa kuna afya si kuna nini, kuna kupima nini, vitu vyote hamna. Yaani wanachoangalia zaidi ni hiki. Wanachoangalia zaidi ni hicho.
Unaweza ukaongeza kwa sababu ya pressure hiyo ya kazi, unaweza ukaongeza ukachukua beetroot nusu kilo, ukachukua matango nusu kilo, ukachukua vitunguu hivi vya Kichina hivi.
Hebu niandikie dokta.
Kuandika siandiki. Muda wa kuandika sina, weka kichwani.
Niweke kichwani. Hiki kichwa kimeingia povu. Dokta hujacheka, lakini hiki kichwa kina povu. Na vitakataka chungu mzima kichwani mpaka vinaniumiza kichwa.
Au fungua WhatsApp wakati nasema itanasa hiyo, alafu utasikiliza.
Okay. Oh, na shangazi mama. Samahani kidogo. Shangazi yangu. Wa alaikum salaam, shikamoo. Salama, naomba kidogo nisamee, nitakupigia nikishatoka hapa nilipo. Haya, asante. Nini?
Chukua beetroot.
Beetroot.
Nusu kilo. So ukakimbia pale Kariakoo zinapatikana.
Beetroot.
Chukua matango yale ya kienyeji yale.
Ya matango ya kienyeji yale.
Kienyeji.
Nimekuwa nayo yale.
Yale. Chukua na kitunguu saumu viwili.
Kitunguu saumu. Viwili tu.
Viwili vile vikubwa vile.
Vikubwa vile viwili.
Kata vikoshe, ukishavikosha katakata usimenye.
Ndio.
Katakata viweke kwenye chombo kimoja, alafu chukua habati soda.
Habati soda.
Na mdalasini.
Robo robo, mixer sehemu moja, ukishachanganya itapendeza zaidi kama utaviacha hata masaa 6 kwenye maji.
Na mdarasini.
Ukishaweka masaa 6 unachemsha maji yawe lita 8.
Yawe lita 8.
Unachemsha zinabakia lita 5. Unachuja vizuri na kitambaa.
Kwa hiyo beetroot, matango, vyote vyote na kitunguu saumu na habati soda pamoja na mdalasini, vyote viwe mixing.
Havimenywi, vinachanganywa tu. Vikishachanganywa yale maji yakishachemka yamekauka, yamebakia lita 5, unachuja vizuri na kitambaa safi, unatengeneza juice.
Ndio.
Juice kwa siku kama uko nyumbani au mtaani unapata angalau glasi 3 kwa siku.
Glasi 3 kwa siku.
Hii wiki kunywa glasi 3 kwa siku. Asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Alafu tukutane Jumatatu.
Inshallah.
Haya kaka, asante.